Kwanza nichukue nafasi hii kuipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutangaza kwamba kuanzia mwaka wa kesho serikali inachukua jukumu la kuwahudumia wazee. Naomba serikali yetu ilione hilo. Mheshimiwa Spika, tatizo la wazee ni la muda mrefu, na hata ukiangalia majibu yanaonyesha swala lilianza kushughulikiwa kuanzia mwaka 2007 mpaka leo. Nina uhakika hata tungefanya nini bila sheria mahususi itawashughulikia wazee, swala hili haliwezi kupata msisitizo. Sasa nauliza, serikali imeahidi, ni kweli. Je, wanatuhakikishia nini kwamba sasa mwaka ujao ndio utakuwa wa mwisho na serikali itawajibika kwa kutoleta sheria? Swali la pili, wako wazee wa kundi la watumishi waliokuwa watumishi wa serikali. Kiwango cha chini cha pensheni ni shilingi 50,000 sawa na dola 25. Na kwa bahati mbaya wazee hawa ni wale ambao wametumikia taifa hili muda mrefu na ni wazee sana. Sasa serikali inatamka nini kuhusu pension, kupandisha kima cha chini cha pension kilingane angalau na mahitaji ya wazee ya kuishi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha,
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la pili hili la pension. Mheshimiwa Spika, hili jambo tumeshalizungumza hapa bungeni mara kadhaa, na tulichosema, serikali ilichosema ni kwamba ni kweli kwamba pension kwa sasa hivi ni ndogo, hasa kwa wale wazee ambao hawakuwahi kuchangia ama walichangia kwa kiasi kidogo sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ni lazima tutambue kwamba kama tunalipa pension sasa hivi kwa kiwango kadri tunavyopandisha, maana yake tunailipa ile pension kwa watu ambao hawakuchangia pension ile. Kwa hiyo inatokana na pension ambayo inatokana na michango ya wale ambao wamechangia hivi sasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme tu kwamba tathmini hii ni tathmini ya kitaalamu, inafanywa na vyombo vya pensheni na serikali, na tunaendelea kuifanyia kazi kwa lengo la kuhakikisha kwamba kwa namna yoyote ile inayowezekana, kwa kadri itakavyowezekana, tuweze kunyanyua kale ka pension kidogo kwa wazee hawa ili na wao wapate kutumikia miaka yao ya mwisho wakiwa na uwezo mkubwa zaidi. Lakini Mheshimiwa Spika, tunaendelea kusema ni jambo ambalo ni la kitaalamu, linahitaji tathmini kubwa ili kutokuharibu uwezo wa kulipa pensheni wanaochangia sasa utakapofika muda wao kulipa. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
kifupi sehemu ya kwanza. Fupi sana, muda umekwisha kabisa.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Afya naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Shekifu. Mheshimiwa Spika, kwanza napenda nimpongeze Mheshimiwa Shekifu kwa namna ambavyo anafuatilia hata pale kwenye halmashauri yake, kwa sababu leo hii tukiwa tunaendelea na kuandaa mswada wa sheria na kufikia hatua ya kuwa na sheria ya kuendelea kuwahudumia wazee hawa, na inawezekana pia tukafikia hatua ambayo Zanzibar imefikia. Hospitali ya wilaya ya Lushoto wameenda mbali sana. Kwanza wamefungua dirisha maalum kwa ajili ya kuwahudumia wazee, lakini mbili, wametenga daktari kwenye dirisha lile anayehudumia wazee wakati wote. Tatu, halmashauri ya wilaya ya Lushoto wamemudu kuandikisha na kupiga picha na kutoa vitambulisho kwa wazee zaidi ya 3,000. Ni maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo jitihada hizi ni mzuri, na wilaya nyingine zote nchini ziige utaratibu ambao tayari wameufikia wilaya ya halmashauri ya Lushoto ili wazee hawa wasipate matatizo kwenye maeneo yetu. Jambo hili kila halmashauri likizingatia na zikatekeleza utaratibu kama Lushoto, tunaweza tukaondoa mgogoro, mgongano, matatizo tunayopata kuwahudumia wazee wetu nchini kote. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante. Wizara ya Ujenzi.